Mambo vipi? Karibu tena, hii ni Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi na nimekuletea update kuhusiana na kile kilichokuwa kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na jeshi la polisi mkoani Mbeya, kutokana na kwamba ilidaiwa kwamba kutokana na kile alichokiandika Harmonize kwamba show yake ilizuiliwa kwa muda, lakini baadaye waliweka mambo sawa. Sasa kupitia mtandao wa millardayo.com aliweza kufanya mahojiano na RPC wa jijini Mbeya kupata ukweli kwamba nini kilikuwa sababu ya kuweza kufanya show ya Harmonize iweze kufungiwa au kuzuiliwa kwa muda kule, licha ya kwamba Harmonize anadai kwamba kulikuwa na vibali na vitu kama hivyo, walipewa ruhusa, kila kitu kilikuwa sawa. Lakini pia kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba hawakupewa sababu ni nini mpaka show hiyo iweze kuzuiliwa. Kwa hiyo alipata muda mchache sana kuweza kuperform na vitu kama hivyo, lakini majibu ambayo ameyatoa RPC wa Mbeya alidai kwamba huo ni uongo mkubwa, kwa sababu Harmonize pamoja na management yake au pamoja na uongozi mzima ulioandaa hiyo show walipewa muda wa kuperform ni kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 4 usiku, lakini mpaka inapofikia saa 5 kamili Harmonize ndo alikuwa anafika uwanjani, lakini ilipofika saa 5 na nusu ndo alikuwa anataka kuperform. Kwa hiyo huo muda wake ambao alikuwa amepewa tangu saa 4 asubuhi ulikuwa umeshapita muda mrefu sana. Lakini kwa mujibu wa kamanda huyo anasema kwamba polisi waliweza kumuongezea muda kutokana na kwamba waliona watu wametoa viingilio na vipi. Kwa hiyo busara iliweza kutumika kutoka jeshi la polisi, wakamuongezea muda, na ndio maana Harmonize akaweza kuperform kwa muda mfupi ambao alikuwa ameperform. Lakini kisheria hakutakiwa afanye onyesho hilo kwa sababu muda wake ulikuwa umeshapita na kibali chake kilikuwa kinamtaka saa 4 kamili usiku awe amemaliza kila kitu, au tuseme shughuli hiyo au tamasha hilo lio limemaliza kila kitu. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza Harmonize ni uongo, lakini pia RPC huyo aliweza kutoa ushahidi wa barua ambazo zilionyesha wazi kwamba kibali cha Harmonize au tuseme uongozi mzima ulioandaa show hiyo ya Sayona jijini Mbeya uliwataka waweze kuperform kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 4 usiku, na sivyo kama Harmonize alivyosema kwamba saa 5 na nusu hivyo alikuwa anataka perform, kwa hiyo muda wake ulikuwa umeshaisha. Kiukweli RPC au tuseme mkuu wa polisi Mbeya amesema kwamba kitu hicho alichokifanya Harmonize kueneza maneno hayo ambayo ni ya uongo si kizuri, na anawataka wasanii wawe wa kweli na wafate ratiba ili wasiweze kwenda katika mgongano pamoja na vyombo mbalimbali vya usalama na mamlaka mbalimbali ambazo zinahusika na kutoa vibali pamoja na ruhusa za wasanii kufanya matamasha yao maeneo mbalimbali, kwa sababu usalama unawekwa katika nafasi ya mbele, lakini pia utaratibu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hicho ndo alichosema kamanda huyo. Tusubiri Harmonize kama ataweza kusema chochote. Subscribe Bongo Fasta.